Viongozi wenzangu, mkisikia watu wamekamatwa kwa mimba, jifanyeni hamuoni wala msikii. Mwache apambane na hali yake. Hakuna dawa nyingine. Na watoto wanazidi kuwa wengi wanaopewa mimba na ni shida kweli kweli. Mimi hapa nikitizama hapa Jumanne siku naotizama tunasikiliza wananchi, vinakuja vitoto vidogo sana vimebeba watoto. Sasa hujui hata ukimsaidia ili iweje. Yaani huoni hata msaada wako kama unaenda kokote. Na maisha haya yalivyo. Kwa mimi nasema jamani, sisi wenye mamlaka katika hili tulivalie njuga. Waheshimiwa ma DC, mimba za wanafunzi ndio biashara yenu kubwa nyie. Yaani Mheshimiwa DC asipovalia njuga mimba za wanafunzi hakuna mtu mwingine. Ndio mazoea hayo. Huo ndio mzigo wetu. Tupambane na vyombo vya ulinzi na usalama. Dawa yao wale ni kukamatwa, kupelekwa magereza kwa hukumu. Sasa mimi sijui waga wanahukumu vipi mahakamani, lakini ndio dawa yake. Hiyo ndio dawa pekee ya kumaliza mimba za utotoni. Kamata, peleka mahakamani. Hiyo ndio dawa yake. Na Mheshimiwa DC ukiamua kusimamia lazima atafungwa tu. Labda upuuzie. Mimi nakumbuka nikiwa DC, yani nikimkamia mtu aliyetia mimba ilikuwa hakuna namna atakosa miaka. Sasa sijui kule mahakamani walikuwa wanafanyaje. Mimi sijui, lakini ilikuwa hakuna namna. DC kamuona mtu ametia mimba mtoto, inakuwaje asifungwe huyo? Ingawa wewe mahakamani usiongee nao, wewe fuatilia tu basi, na muwatangaze. Hiyo ndio dawa yake. Na wewe ukishafanya hilo swala, fanya kwa haraka na usimhusishe mtu. Ukilichelewesha litaingiliwa, mara utasikia RC kupigia simu, oh bwana, unajua sijui nini. Wewe fanya kwa haraka mpaka RC anakuja kusikia kesho yake, huyu mtu alishafungwa jana. Kama RC anataka kumsaidia, aende naye mahakama inayofuata akakate naye rufaa. Lakini mabinti zetu wanaumizwa sana na lazima tuchukue action.